Wanafunzi wa taaluma ya sheria katika chuo kikuu cha Moi Eldoret wameandamana mapema hii leo na polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya. John Wanyama anaungana nasi hivi sasa kutoka huko. Wanyama, hujambo? Ni nini ambacho kiliwafanya wanafunzi hao kuandamana?
Mashirima, wanafunzi hao walianza kuandamana hapo mwendo wa asubuhi wakilalamikia kwamba kuna baadhi ya alama ambayo waliweza kufanya mtihani yao na hawazioni na wanafaa wawe wanafuzu wakati wowote kuanzia mwezi ujao wa Disemba. Lakini wanasema kwamba iwapo matokeo ambayo wanapewa kwa sasa itaendelea kuwa hivi, basi inamaanisha wengi wao hawataendelea ama hawatafuzu ama hawataruhusiwa basi kuendelea na kufuzu huku, ambao wengine wanasema wamekaa katika chuo hiki kwa muda mrefu tu na wakati umefika na umewadia wao kufuzu waweze kuenda na kutafuta kazi huko nje. Lakini siwezi kuandika na mate na wino upo, wacha nizungumze na wawili watatu waweze kutueleza. Pengine madam, ni nini haswa kinafanya leo mnaandamana?
Sisi kama comrades, we have been very patient with this school. We have been very nice. We have written letters. We have been cordial. We have held meetings. We have asked politely. Academic office inafungwa when we the comrades are asking nicely for our marks. And then we take our right to strike to the road. And Article 37 of the Constitution allows us to peacefully picket and protest. And they are here shooting live bullets, entering in school and shooting students. Is that really fair? That is, I would like to give.
Jina lako unaitwa nani? Shida nini?
Asante, thank you. You'll allow me to speak in English. My name is Calvin Ohira, student leader in this school. Number one, let me register my disappointment in the way that the state has handled this matter. As you can see, these are live bullets that were fired to comrades that were peacefully picketing, exercising their constitutional rights. Unaona, these are placards here. Nobody was throwing stones. Nobody was burning the road. Fourth years are raising cogent issues in this school.
Hii shida ni nini haswa?
Number one, the school expects us to pay 1,500 shillings per semester for not staying in school hostels. That does not make sense at all. Something they call non-residential fee. Number one, there are no school hostels to begin with. No student lives in a school hostel. And yet the school expects us to pay them for not staying in school hostels. In the admission letter, they wrote that when you come to this school, you will have to make arrangements for yourselves, for your accommodation. When you comrades go ahead and do that, and yet they're expected to pay for doing that. Bwana Okore, please address that matter cogently.
Haswa tunataka tujue ni nini haswa leo mmeamua kuandamana, na ikiwa ni kweli ni mambo na alama ama matokeo ambayo mnafaa mtumie kufuzu.
Asante sana, nitatumia Kiswahili. Basi tungependa kusema kwamba punda amechoka. Punda amechoka. Shida zetu ni kwamba kwa mfano moja, tumemaliza mitihani tukapatiwa alama, na baada ya kupatiwa alama ukapatiwa transcript ya kuonyesha kwamba kwa mfano una alama 50 na sasa unashuhudia kuhitimu. Saa hii unaenda pale unaambiwa kwamba alama zako zimebaki 40.
Aje.
Sasa hizi 10 zimeenda wapi?
Aje.
Waona? Pili, wanafunzi hawa hawa ambao unaona hapa ni mawakili. Tumesema kwamba kwa mfano, maana alama zetu zimepotea, tuende tuongee na the dean aweze kuaddress hii jambo, lakini huyu jamaa hayupo. Alafu
Alitoroka.
tukitoka nje tuweze kuandamana kidogo tu, kuandamana kwa amani. Wanatuletea polisi wengi kuliko hata comrades wenyewe, wanatupiga kwenye tear gas, wanatupiga na live bullets kama unavyoona.
Kuna mmoja wetu ameumia, kuna mmoja wetu ameumia.
Basi ningependa kusema ni hujuma, na sisi kama wanafunzi ndo tunaumia, wala si wengine. Ni hujuma.
This cantankerous.
Kwa hivyo
This gross.
tunaomba the VC Moi University kama anaona aweze kuangalia mambo haya, ndiposa the fourth years waweze kugraduate in time.
This is gross.
Thank you.
Cantankerous.
Kwa sekunde moja, hatuna wakati, hatuna wakati, hatuna wakati.
Yes. First, we can see security people going around taking names of some comrades who are addressing their issues.
Shida ni nini haswa mnaandamana leo?
Shida inaanzia kwenye naanzia hapa.
The first problem is to do with the competence of the academics office.
This was just missing a bullet by a finger, I swear.
Yeah.
This bullet just whisked past me. Oh, hii risasi ilipita kando yangu na I swear ilinipata kwa kidole. So what if it would have got me? It was just surviving by a finger, manze. This is not fair. This is excessive brutality. They're just unproportional force.
Asante.
It's not fair.
Naam, Mashirima, vile unasikia ni kwamba kidogo kidogo, ndugu yangu Mashirima, unavyosikia ni kwamba wanafunzi hawa wako na hasira, ambapo wanasema kwamba chuo hiki kinawafanyia ukiritimba, kwani lazima waweze kupewa alama zao ama matokeo yao ya kuhakikisha kwamba wanaweza kufuzu wakati unapofika.
This is a live bullet. This is a live bullet. I just missed it by a finger.
Kutoka kwangu sina la ziada, tutarudi kwako hapo baadaye tutakapokuwa tunafuatilia taarifa hizi. Mashirima.